Hongera sana kwa launching ya video yako hapa leo. Kwa mara ya kwanza kabisa watu wa Zanzibar wamepata hii blessing ya kufanyika ndani ya mji wao. Tuanzie hapo kwanza, unajisikiaje?
So far najisikia poa sana. Najisikia vizuri kwa sababu nimefanya kitu kikubwa, so niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Video amefanya director Tami, vijana wa Hanscana ni Hanscana brand. Utofauti gani ambao umeuona ukilinganisha na madirector ambao umeshawahi kutumia hapa Zanzibar?
Utofauti upo kwa sababu kwanza Hanscana ni mtu ambaye anazalisha vijana wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri, unaona. Kwa hiyo tunajaribu ambacho tumeangalia kitu ambacho tuweze kupata production nzuri zaidi. Kwa hiyo tukaona ni bora twende Dar es Salaam tukafanye kitu ambacho kinaweza kikaingia katika ushindani wa muziki wa sasa hivi.
Okay.
Sababu sasa hivi muziki umekuwa, muziki ni biashara, na kama tunavyoona wasanii wengi sana wanapenda kufanya vitu vizuri zaidi. Ili uweze kukua lazima ufanye kitu kizuri, kuanzia audio mpaka video. Kwa hiyo tulifanya na wao kwa sababu tumeona the best. Kwa hiyo si kama wengine so the best, lakini tunajua Tanzania Hanscana ni mtu ambaye pia ni mkubwa na akafanya vitu vikubwa zaidi na wasanii wakubwa wanamtumia. Kwa hiyo tukaona tuanze na wao ili kusudi tuweze kufika sehemu.
Audio amefanya nani?
Tulifanya kwa Flavor Noma, alifanya production ya audio, then tukachukua ile kazi tukaienda nayo Dar es Salaam, tukaonana na producer Mushizo. Mushizo akaifanya mastering na kuimaliza kabisa finishing yake na kuimaster. Kwa hiyo tukataka kutengeneza combination tofauti kati ya Zanzibar na Dar tuweze kupata kitu tofauti. Unajua unavyotaka kupata kitu kizuri lazima utengeneze chemistry tofauti. Kwa hiyo tulijaribu kuona kwamba namna gani tunaweza tukaichukua Zanzibar kuipeleka juu zaidi kimziki wetu. Kwa hiyo ndio maana tulitengeneza combination mbili tofauti kati ya Flavor Noma na Mushizo. Na kama unavyoona au kama unavyosikia, kazi imekuwa nzuri na ni kubwa ambayo ina utofauti sana ndani yake. Yeah.
Singeli. Kwa nini Singeli? Mwaka ndo umeanza. Tunaona wasanii wametoa magoma kibao, mabongo flavor na nini. Wewe umeanza mwaka, tumeanza na Singeli.
So tulianza na Singeli kwa sababu ya kuweka amsha kwa watu. Yes.
Na tunaipenda ni ngoma aina gani?
Tunaipenda ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi, lakini mapenzi ambayo unajua unakuta unampenda mtu alafu behind the scene kwamba kuna mtu mwingine naye anadili naye huyo mtu. Sio, unaelewa vizuri? Yeah, so kinachofanyika katika Naipenda ni ngoma ambayo inaweza ikagusa mtu yoyote ambaye ana feel kuwa na mtu, lakini mwisho wa siku labda nyuma yake kuna mtu pia naye ana focus na huyo mtu.
Okay.
Nafikiri watu wakiangalia video itakuwa inajenga picha halisi ya nini ambacho tumekiimba au tulikuwa tumelenga nini kwa jamii.
Okay.
Kwa hiyo the way tulivyofanya audio na video ndio story jinsi inavyoenda. Kwa hiyo mtu aende tu angalie video iko nasemaje, anaweza akapata idea ya nyimbo inahusiana na kitu gani.
Hebu ongea na wanao wa Zanzibar, Tanzania na wote ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia hizi media.
Kwanza first of all, niwaambie Wazanzibari na mashabiki zangu kutoka nje ya Zanzibar, mimi ndo Nero B, na niseme kwamba tumeamua kuisimamisha Zanzibar kitofauti kwa sababu wasanii wengi sana Zanzibar for sure bado yani kama tunacheza au wanacheza not too serious kwenye music, na ndio maana kila siku tunadharauliwa. So mimi nasimama kama king sasa hivi wa Zanzibar.
Eh bana.
Umeona bwana, vitu ambavyo tunakuja navyo ni very serious kama mnavyoona na kama mnavyosikia. So ndo moto umeanza from now, nasimama kama king wa Zanzibar.
Ladies and gentlemen, this is the king of Zanzibar.
Kwa sababu makingi wako wengi bro, unajua, lakini sasa kuna userious gani? Yaani unaonekana vipi unachokifanya? Yaani kinafika kwa jamii na jamii inakukubali vipi? Una userious gani? Umejiandaa vipi? Kwa sababu watu wanakurupuka. So mimi sijakurupuka. Mimi nimejipanga, niko vizuri katika idara zote, unaelewa? Kwa hiyo tunachokifanya hapa sio tu Zanzibar peke yake. Yaani kwamba watu wajue hata nje ya Zanzibar kwamba kuna mtu anaitwa Nero B sasa hivi Zanzibar sio wa kawaida, na Bongo sio wa kawaida, na nje ya Bongo sio wa kawaida.
Okay.
Kwa sababu kazi ambayo nimeifanya unaweza ukaifananisha na msanii yoyote ambaye unamjua wewe Tanzania hii, aizo wa Singeli au Bongo Flava, alafu ukaiangalia na ile kazi ambayo nimefanya mimi, utaona kuna madini gani ndani. Kwa hiyo watu wajipange sana.
Ufalme watu wanapewa lakini.
Ufalme unapewa, lakini sometimes lazima na wewe king, yani uonyeshe kwamba mimi ni the king. Unajua unaweza kupewa ufalme afu ukashindwa kuongoza watu wako, sio?
Okay.
So me I'm king now kwa sababu ninachokifanya ni kikubwa. Kwa sababu hata hizi maiki zimekuja hapo kwa sababu yangu. So kwa nafasi yangu sasa hivi I'm so proud kusema kwamba mimi ni mkubwa Zanzibar kuliko msanii yoyote. Kwa sababu vitu vyangu viko very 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 clear, alafu viko kwa ukubwa sana. So unanielewa vizuri, sababu mimi sibahatishi.
Mimi brother sio msanii ambaye nafanya show za mikopo au show za kuonekana kwenye stage.
Okay.
Mimi washikaji zangu wengi sana, hata ukienda sasa hivi kuuliza ambao wamekuja katika event yangu, watakwambia kwamba mbona tukoni kwenye mashow, hatukoni kwenye nini. Wasanii wengi Zanzibar wanatumika ku show off. Sio naelewa kwamba nimeenda kwenye show fulani, nimeonekana, nimeimba, imeisha.
Kamera. Okay.
Nauli inatoka mfukoni kwako mwenyewe, mavazi unanunua wewe mwenyewe, lakini watu tu kwamba walikuona fulani. Sasa wamekuona sawa, watu wamekuona, lakini mwisho wa siku malengo yako ni nini bro? Wewe msanii una shoot video na madirector wakubwa kina Skana, kina nani? Madirector ni wengi ambao wanafanya nao kazi.
Huu ni smile sasa hapo.
No, mimi nazungumza sasa, najaribu kufungua wasanii wa Zanzibar the way kwamba wanashindwa kukua, kwa sababu nakupa tu mfano wa wasanii ambao wanashindwa kukua. Inawezekana huyu ambao umemtaja au kuna mwingine tofauti na yeye, kwa sababu wanashindwa kukua kwa sababu wanatumika sana kufanya show za show off.
Okay.
Sio, naelewa vizuri.
Nakuelewa.
Sasa show zile mimi sio kama sizipati bro. Mimi na barua nazo kabisa na naambiwa njoo tufanye show, kuna moja mbili tatu. Niko nazo na ushahidi ninao.
Lakini una mute.
Hata ukitaka kesho kesho kutwa naweza kukuonyesha barua, watu wazito wataniletea. Lakini sasa mimi sio msanii wa kwenda kufanya show off bro. Kwamba hivi matamasha yanafanyika Zanzibar ni makubwa, wasanii wanapata nafasi za kuperform, lakini hakuna wanacholipwa ambacho kinawafanya wao wakue katika sanaa yao, bali wanatumia ile fursa kwa sababu nipo katika tamasha fulani nimeonekana kwenye TV.
Ndio.
Kwa sababu huwezi kuwa msanii alafu ukawa haujulikani, yani unaishi maisha gani, alafu una muonekano gani au una plani gani?
Okay.
Unajua msanii lazima uwe na muonekano, uwe na plani, una malengo, alafu ufikirie kwamba mziki sasa hivi sio kama ule mziki unaofikiria wewe bro. Kuna wasanii wakubwa ambao wametutangulia, kuna brother zetu kina King Kiba.
Tajiri.
Umeona bwana tajiri ya mfalme, umeona bwana. Kuna kina Harmonize, umeona bwana, kuna kina Diamondplatnumz. Tujifunze kwa wale watu kwa sababu ni watu ambao walikuwa sio wanyonge sana, yani kwamba mimi ndio hivi no, ni watu ambao walikuwa wanaangalia kesho yao na mpaka sasa hivi bado wanaangalia kesho yao.
Okay.
Sio, naelewa vizuri. Sasa huwezi kuwa msanii kama hujaamua kutengeneza mazingira ya wewe kuwa msanii, kuwa tayari kwa msanii. Msanii lazima uwe na muonekano, uwe umejipanga kwa kazi zako ziwe zina quality ya kuanzia audio mpaka video. Uwe lakini una vitu vingine ambavyo unafanya tofauti na muziki. Sababu wasanii wengi Zanzibar wanafeli kwa sababu wana focus kwenye muziki peke yake, hawana vitu vingine ambavyo wanafanya. Unaelewa? Inakuwa ngumu kidogo. Alafu tusiwe wanafiki, Zanzibar muziki ni bado ni mgumu kwa sababu Zanzibar muziki hauna support kubwa na ukubariki 100%. Zenji Flava haina nguvu yoyote. Yaani ukishapanda boti ukifika pale Chumbe imeishia. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana wasanii wakitoka kule Bongo wakija huku hata kama ni wadogo wadogo wa singeli hao wanapata nafasi kubwa kwa sababu wanaonekana wanafanya vitu tofauti. Na kwa nini tunakuwa tuko chini? Kwa sababu tunafanya production ambazo mbovu kuanzia audio mpaka video. Sio, naelewa vizuri. Alafu hatuko tayari kubadilika kwenye mziki. Ndio maana uliniuliza, oh bro, mbona singeli na kwa nini umeamua kufanya singeli na Mushizo na pia ulianzia huko? Mimi nimefanya kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya audio na video na director yoyote na producer yoyote. Mimi Azimi. Na zipo kazi ambazo nimezifanya da complete kabisa kuanzia audio mpaka video.
Okay.
Yaani ujeuri ninao, wala sitaki kuficha chochote. Unaelewa vizuri. Lakini nikaona no, mimi nimeanza game kitambo kidogo Zanzibar. Lakini sikuwa najua kwamba kama game unahitaji revolution, mapinduzi, unaelewa? Kwa hiyo nilichukua muda kujipanga ili kufanya vitu ambavyo vinaweza ikawa vina ushindani zaidi. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema kwa sababu niko Zanzibar na naishi Zanzibar, muziki wangu umeanzia huko. Nitafute producer ambaye yuko serious, nifanye naye kazi, lakini haitoshi, nimtengenezee madini ambayo ya kwake yeye nikifanya combination na labda producer mkubwa wa Dar es Salaam inaweza ikawa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nikachukua madini ya Zanzibar, madini ya Flavor Noma, nikachukua nikapeleka kwa Mushizo. Umeona bwana, Mushizo ni producer mkubwa, pia ni msanii mkubwa na watu wengi sasa wanamtumia Mushizo katika nyimbo za Singeli, na kwa sababu ni nyimbo ni ya Singeli na ni kubwa, nikatengeneza combination mbili kati ya Flavor Noma na Mushizo. Tumepata kitu kimoja kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea Zanzibar na hata Bongo pia.
Bana, big time.
So uone kwamba kuna tofauti ambao mimi niko nao na wasanii wengine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.